Waqala Sahlu Atustari rahimahullah, amesema Sahal Atustari, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, ma usiya Allahu ta'ala bima'siyatin a'dhama min aljahli, hajawahi kuasiwa, hajawahi kukosewa Allah subhanahu wa ta'ala kwa maasi yaliyokuwa makubwa zaidi kama alipokwenda kuasiwa kwa kupitia ujinga, kwa kutokuwa elimu na maarifa ya Allah jalla fi'ala. Qila fahal ta'rifu shay'an ashadda min aljahl, akaulizwa huyu bwana, je, kuna kitu ambacho unakijua ni kibaya zaidi kuliko ujinga? Qala, akasema naam, akasema ndiyo, kipo kitu ambacho ni kibaya zaidi kuliko huo ujinga. Akasema ni jambo gani? Aljahlu biljahli, ni ujinga uliopandamana. Yani ni mtu ambaye ni mjinga, kisha alafu katika ujinga aliyokuwa nao akawa na cheo juu ya ujinga aliyokuwa nao. Vipi? Anasema maneno haya, lianna aljahla biljahli, kwa sababu ya ujinga juu ya ujinga, yasuddu baba taallumi bilkulliyati, ujinga huu juu ya ujinga unakwenda kufunga na kuzuia ule mlango wa kupata elimu moja kwa moja. Faman dhanna binafsihi alilma, yule ambaye atadhania kwenye nafsi yake yupo na elimu na ili hali yeye mwenyewe hana elimu, ni mjinga. Kaifa yataallam, vipi atajifunza? Na haya ndiyo matatizo ambayo tuliyokuwa nayo leo. Leo mtu anakuja kuuliza swali, shekhe, kuna jambo fulani nahitaji kujua. Baada ya kumwelekeza lile jambo, ukamwambia Allah anasema hivi na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, huwa mtu yule ana jawabu lake mfukoni, anakwambia hata kama sikusoma, lakini shekhe huwezi kunidanganya. Unaona sasa matatizo haya. Yeye hakusoma, ni mjinga, lakini amekuja kuuliza kwa lengo labda la kutaka kujua. Anafahamishwa lile jambo ambalo halijui ili alijue. Anasema shekhe, hata kama sikusoma, lakini kunidanganya huwezi kunidanganya. Sasa huu ni ujinga juu ya ujinga. Kwa sababu gani? Nafsi yake inamdanganya ya kwamba yeye anajua. Vipi ataweza kujifunza kama yeye ndani ya nafsi yake anajua ni mjuzi, wakati yeye mwenyewe ni mjinga aliyepandamana juu ya ujinga? Nenda kwenye kitabu Mauidhatul Mu'minin min Ihya'i Ulumiddin, ukurasa 300 utakwenda kuyapata maneno